Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekutana tena katika siku nyingine, usiku mwanana, usiku mtulivu, usiku mzuri. Namwomba Allah tabaraka taala haya tunayozungumza aweze kuyatilia taufiki ili tuweze kwenda kukutana siku ya malipo tukiwa tuna matani kwa matani ya mathawabu. Leo nataka nizungumze kitu chenginecho miongoni mwa vitu muhimu ambayo daima mtu mwenye tabia nzuri huhakikisha kwamba nyumba yake nayo pia inaonekana katika muonekano mzuri. Mtu anaporudi nyumbani anahakikisha kama kuna majani ama manyasi yanayoizunguka nyumba yake atalima vizuri ili kuionyesha nyumba iwe na muonekano mzuri, kuwa wakazi wa maeneo haya ni wakazi wanaojali. Lakini pia rangi iliyochakaa atajitahidi katika kila njia kuhakikisha kwamba nyumba hii inabadilika katika upande ule wa rangi. Kwa hiyo itakuwa na muonekano mzuri wenye rangi ya kunawiri, ya kuvutia vizuri, ili kumvutia yule anayetazama. Lakini hata baraza zake kama ataziona kwamba zimechakaa, yuko tayari kuvunja ile baraza ili mradi kuweka na vigae ama tiles, kuweza kuonekana kuwa ni muonekano mpya. Daima maji yatakuwa yamejaa kwenye nyumba yake, stima ama umeme usiokwisha wako pale kuonyesha kuwa anajali. Haya yote ni mahitaji ya wanadamu kuweza kuhakikisha nyumba zao zinakaa vizuri. Lakini swali hili hebu tulielekeze sasa, ikiwa hii ni nyumba yako umeijali, ama chumba chako ulichoweza kupangisha umekijali katika hali hii, vipi baitun min buyuti llah azza wa jalla, nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, nyumba zetu za kiibada nazo zimechukua sura gani? Tumeelekezwa sisi na Qur'anul Karim kwamba tuamirishe misikiti, misikiti iimarishwe katika pande zote, iwe mizuri kwa maana ya rangi, majengo na vitu kama hivyo, lakini pia misikiti iimarishwe hata na darasa na harakati mbalimbali za kuweza kufanya hizi masajid Allah ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi. Sasa swali kubwa la mimi na wewe la kujiuliza ni kwa kiasi gani nyumba ambayo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yurfa wa yudhkar fiha ismuhu, linainuliwa na linatajwa ndani ya nyumba hii jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia watu wanamsabihi Mwenyezi Mungu lahu fiha, katika nyumba hii ya msikiti, bilghudu wal asal, kwa maana asubuhi na jioni au jioni na asubuhi. Ina maana watu hushughulika kufanya ibadati mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu nyumba hizi ameziita kuwa ni nyumba zake, na hata ameelekeza watu wasimwabudu asiyekuwa yeye Tabaraka wa Taala katika misikiti hii. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu, ni za Mwenyezi Mungu, msimuombe asiyekuwa Mwenyezi Mungu pamoja naye yoyote. Sasa tuangalie misikiti yetu, ni nani anayepaswa kwenda kuamirisha misikiti yetu? Misikiti imejaa uchafu. Ukienda sehemu za kuchukulia udhu ni kinyaa, wakati mwingine hata kuzitazama. Ni sehemu zilizojaa ukungu mwingi katika maeneo haya. Mwani ule wa rangi ya kijani umetawala na uchafu mwingineo. Kama msikiti ulibahatika kuweza kuwekwa tiles, basi tutaenda kukuta mpaka tiles zimepoteza rangi yake za asili. Misikiti ndio inayoongoza kuwa ni sehemu za kutisha, bali hata wadudu, nyoka na vitu vinginevyo vinapatikana katika mashimo yanayopatikana karibu za misikiti yetu tunayoiswali. Ni nani masul kwa hizi nyumba za Allah Tabaraka wa Taala? Tumeambiwa kuziamirisha nyumba hizi ni thawabu nyingi zaidi, lakini pia kuhudumia nyumba ya Allah ni fahari iliyoje ambayo ndugu yangu unanitazama, kama utaweza kuvunja muda wako Kwenda kushughulikia msikiti wa Allah tabaraka wa taala. Namkumbuka yule mwanamke aliyetajwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mweusi ambaye kazi yake kuu alikuwa ni kuhudumia na kusafisha msikiti moja katika nyumba za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, msikiti wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu maisha yake yote aliyafanya ni katika kusafisha msikiti. Msikiti ni sehemu yake ambayo ameiona kwamba ni sababu ya kuingia kwake peponi. Naam. Mwanamke huyu alikufa ghafla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nje ya Madina, hakupata taarifa, watu wakamzika. Alivyokuja anamwangalia yuko wapi yule mama wa misikiti, hayupo. Akaambiwa sisi tulishamzika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka mbio kwenda Baqi, kwenda kulewa na kuzikwa watu, kwenda kumswalia mwanamke huyu. Kwa nini hamkuniambia mwanamke huyu alivyokufa? Kuonesha kwamba umuhimu wa mwanamke huyu ni kwa ajili ya kule kuitumikia nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lini ulikosa muda wako? Lini ulitenga muda wa kutosha, sio tu kutoa pesa za kununua umeme na stima katika misikiti, lakini pia hata wewe mwenyewe kwenda kujitolea walau kusafisha msikiti kwa siku moja. Fadhila za pesa yako unazozitoa ni fadhila kubwa, lakini kutenda kwa mikono nako kuna nafasi nzito kubwa zaidi. Ni mara ngapi ulienda kuchukua kadi za kujazia umeme katika nyumba za Mwenyezi Mungu ukajaza bila kusubiri kwamba kuchangishwa msikitini, ukaona tunaomba namba za hapa kama ninavyojaza umeme katika nyumba yangu, na hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Subhanallah. Sehemu ambako moja katika ibada ya adhim inafanyika ni swala, ambayo ndiyo munajat, manunguniko au mazungumzo kati ya mja na Mola wake katika njia ya kunong'ona. Ni mtu ananong'ona, kunong'ona na Mola wake, ni mtu ambaye anajidhalilisha kwa Mola wake tabaraka wa taala. Ikawa sababu ya feni au IC inayompuliza mja huyu wa Allah wakati anazungumza na Allah ni ule umeme uliouweka wewe, ambao unamfanya huyu artah, atulizane wakati akimwabudu Allah tabaraka wa taala. Ni fahari iliyoje! Addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kuelekeza watu katika kheri kama vile aliyefanya. Namwomba Allah tabaraka wa taala ajalie wewe unayekwenda kutia umeme ulipo yaliyokuwa mazuri, nami ninayekuelekeza pia niingie katika sehemu hiyo. Lakini pia mtu anayekwenda kuchukua udhu, udhu ambao kuna sifa mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea. Mtu anapomaliza kuchukua udhu wake, udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaswali rakaa mbili, dakhala aljanna, mtu huyo atakuja kuingia pepo. Maji yale unayokwenda mtu kwenda kuyachukulia udhu, ikawa sababu kuu ni wewe, yani wewe ndio ulichimbisha kisima pale ile sehemu, au wewe ndio unailipa umeme wa kupandisha maji kutoka kwenye kisima kwenda juu kwenye tanki, au wewe ukawa ni sehemu hata ya kuchota mwenyewe kwa mkono kwenda kujaza katika mabirika ya misikiti. Ni kheri iliyoje ndugu yangu, ayuha alhabibi almushahid. Lakini watu ili wasidondoke kwenye vyoo, ukahakikisha dawa ya kupigia deki pale chooni ni wewe ndio mwenye bili nayo. Kila ikiisha umeleta kijindoo chengine, kila ikiisha Waislamu wanakwenda chooni kujiandaa kwa ajili ya kuja kusali, sababu ya kuingia kwenye vyoo hivi vilivyoondokana na uchafu, vilivyokuwa katika hali nzuri. Ni wewe ndugu yangu unayenitazama sasa hivi, ni kheri iliyoje kuwaondoshea Waislamu tabu na dhiki, lakini ukawa unaujenga na kuimarisha moja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayejenga au kuimarisha misikiti katika njia za ujenzi, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atamjengea nyumba kule peponi. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Nyumba yako ya duniani uliyoijenga kwa gharama mbalimbali, ukifa tu haikufai tena, maskini. Kitanda chako ulichokinunua kwa pesa chungu nzima, ukifa tu hakina thamani, tayari unaondolewa, unawekwa kwenye kitanda kibaya. Shuka zinabadilika tena, nguo zako zinaondoshwa, nyumba pia haifai tena kukaa. Hata usemi kwamba jamani, mwekeni kwenye chumba hiki walau wiki moja. Hapana, maanake utanuka, Utatoa harufu, watu wataudhika, nyumba itakimbiwa. Nini cha kufanya? Unachukuliwa kupelekwa katika kaburi, ndio nyumba yako. Mwenyezi Mungu amrahamu aliyetuelekeza kutuambia kwamba kaburi, yeye analifananisha kaburi ni nyumba yenye kiza mno, na bali anasema farshu turabi, akizungumzia ile furshi ya kufunikwa kwake ni mchanga, ambayo yadhumuni, unanikusanya mimi, wa huwa ghitai, na ndio utakuwa mfuniko wangu wa juu. Hauli rimal, pembeni mwangu kuna kokoto mbalimbali, michanga, talufuni, zinanifunika na kunikunja kunja. Hii ndio hali halisi ambayo ya mji atakayokuwepo. Nyumba dhalili, nyumba twevu, kaburi unaenda kuzikwa. Lakini sasa ukishaamka, wenzako wanaingia katika majumba mazito waliojenga nyumba za Allah, lakini sasa wanaenda kuyakuta majumba yale yamejengwa kwa aina aina za dhahabu kule Jannatun Naim. Wewe ulikataa ukaona ujenge nyumba yako ambayo umeiacha na umekwenda kwa Mwenyezi Mungu, nyumba huna tena. Lakini huyu aliyekubali akaona pamoja na nyumba yangu niliyoijenga, lakini nikipeleka tofali 50 kwenye nyumba yangu, tofali 2 nizitie kwenye nyumba yangu ya akhera. Huyu amestirika na anakwenda kuzikuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kuimarisha misikiti na kuifanya daima ionekane kuwa ni mipya ni sehemu nzuri, bali misikiti tuweze kuipendelea zaidi kuliko majumba yetu, kwa kuwa msikiti ukifa tayari una badali yake ya nyumba nzuri kule akhera, lakini jumba lako ile uliloliacha ukifa ndio ushawaachia warithi wako. Allahumma wajalie kuwa ni waja wema, waje wafanyie kazi, lakini kama itakuwa ni mtihani, tayari ushawekea watu madanguro ya kuja kufanya ya kwao wanayofanya, ushawekea watu ni sehemu za kuja kuuza tembo na vitu gani kwa ile nyumba yako uliyoiacha. Tuamirishe misikiti, tuifanye misikiti na sehemu katika sisi. Tukifanya misikiti ikiwa hivyo, daima misikiti yetu itakuwa katika hali nzuri. Huo ni upande wa katika kuzijenga, kuzitia rangi, kukarabati misikiti ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia upande mwingine wa madarasa, kufika kusikiliza madarasa ni kuamirisha misikiti, kutoa madarasa ni kuamirisha misikiti, dawa mbalimbali ni sehemu ya kituo cha jamii msikiti. Tuwe makini katika kuimarisha misikiti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.